Jina langu nafikiri limetangulia kabla sijafika.
I know my name is very known before I came in this country.
Kwa hiyo na ndo hilo hilo sijabadilisha.
It is the same name, I never changed it yet.
Kwa hiyo bado naitwa Pastor Daniel Mgogo.
So my name is Pastor Daniel Mgogo.
Nimeoa na watoto watano.
I'm married and with 5 kids.
Sasa hivi nakaribia miaka 60 huko.
So right now I'm almost 60 years.
Ukiniangalia unaweza ukafikiri kijana kijana hivi.
When you look at me, you might see like I'm still young, right?
Lakini ni ukimtumikia Mungu anakutunza.
But when you work for Jesus, he's going to protect you.
Wakati mwingine nasafiri na wadogo zangu,
Sometimes when I travel with my young brothers,
wanapewa siti, mimi wanasema mdogo wenu asimame.
they give them the city and they say the young one can stand up.
Wanashangaa wale wananipisha, wanasema huyu ndio kaka yetu.
They are surprised sometimes when they see me, they say that this is our brother.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi na familia.
And I thank God because he's with us and with the family.
Asubuhi nimeongea na mke wangu,
This morning I spoke with my wife.
amefurahi kwamba nimefika salama.
He was happy. She was happy because I arrived safely.
Nilikuwa namuonyesha mahali mliponiweka, akasema hao watu wanakupenda sana.
I was showing her the place where the people welcomed me, and she said that those people, they love you.
Nikamtamanisha na baga.
And I show her the burger, pizza, the American food.
Kwa hiyo anawasalimia sana.
She greeted you all. She says, hello, Jambo.
Amen.
Amen.
Nimekuja na kichwa cha somo.
I came with the title of the teachings.
Vichwa vyangu siku zote wakati mwingine ni viko complicated kidogo.
The title of my preaching, sometimes they are very complicated.
Kuna siku moja nilihubiri mahali,
One day when I preached somewhere,
nilipotambulisha kichwa,
when I introduced the title,
pastor wa hiyo church akasema huwezi kubadilisha.
and the pastor of that church said, can you change the title, please?
Kwa sababu akasema hii ni kama sio ya Kikristo hivi.
Because he said the title does not look like a Christian's title to preach.
Nikamwambia pastor, subiri kwanza,
And I said, Pastor, just keep waiting.
nikifundisha ndo tuje tuone kama kinafiti.
When I teach, then you will do an analysis yourself to see if they not touch people.
Kwa sababu nilikuwa na kichwa kinasema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture, yani rejected wood.
Because, yes, I was preaching about rejected wood that become to be furniture, value stuff.
Kwa wakasema mabanzi
And I said, what, rejected wood?
inahusikaje na theolojia?
How can you take rejected wood to become good furniture?
Na nilisoma
And I read
kitabu kile cha Marko,
in the book of Mark,
mlango ule wa 6
Mark chapter 6,
mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
chapter 6, verse 1 to 5.
Lakini mkazo wangu ulikuwa mstari wa 3.
But my main point was about verse 3.
Kwenye mstari wa 3 anasema huyu si yule seremala?
And my main point was about, is this the son of the carpenter?
Yaani hawa watu wakawa wanamshangaa Yesu, wanasema hii hekima yote ameitoa wapi? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
People were very surprised to see Jesus preaching. They asked themselves, this is not the son of Maria that we know, the son of the carpenter, Joseph.
Sasa unajua mawazo yao,
You know, when what they've been thinking,
walifikiri kumuita Yesu seremala ni kumleti down.
they were thinking like to call this Jesus like the son of the carpenter, like is to pull him down.
Lakini kumbe hakuna mtu muhimu duniani
But they didn't know if there's no anyone valued
katika mafundi wote unaowafahamu duniani,
in all the engineers that we know.
ni fundi huyu pekee seremala
Jesus is the only carpenter
ambaye anamhusu kila mtu.
that is interested for each one of us.
Yaani huwezi kukwepa kazi ya seremala,
That means you cannot boycott or like flee from the carpenter's job.
kwa sababu seremala
Because a carpenter
anatuhusu wote.
is all of us here.
Ukiwa tajiri
If you are rich,
Anakuchongea sofa.
He knows how to make a carpenter.
Ukiwa na kipato cha kawaida
If you are on middle class,
anakuchongea vile vitu nasema viti vya ofisini.
he knows how to make a good chair in the office.
Ukiwa choka mbaya kabisa,
If you are poor, homeless,
anakutengenezea vigoda tule nani tu.
he knows how to make a bench for you, you can sit.
Na ndio maana kila mmoja wetu
And that is why each one of us here,
tunatumia kazi ya seremala.
we are depending on the carpenter.
Kitanda unacholalia,
Your bed that you are sleeping, the door that you are closing, the chair that you are sitting right now.
milango unayofunga, viti unavyokalia, hata ukigoma kutumia vitu vyake ukiwa hai,
Even if you refuse to use his stuff, even if you still alive,
subiri utakapokufa,
wait when you die.
utawekwa kwenye coffin
They're gonna put you in coffin.
ambayo ndiyo kazi ya seremala.
And that is the work of the carpenter.
Kwa hiyo seremala ndiyo fundi anayetusindikiza tunapoondoka duniani.
Hallelujah. That is the carpenter. He is the one who is accompanying us when we leave the earth.
Kwa hiyo waliposema Yesu ni seremala, mwana wa seremala,
When they said that Jesus is a carpenter, the son of the carpenter,
walifikiri wanamleti down,
they thought maybe they are pulling him down.
lakini kumbe wanamsifia.
But they were praising him and valuing him.
Unajua kuna mtu anaweza kafikiri anakutukana,
You know, you then think someone is trying to insult you,
lakini kumbe anakusifia.
but he is trying to praise you. Hallelujah.
Ndio maana nawaambiaga watu siku zote,
And that is why always he tell people this.
tusi
Insulting
inategemea na capacity ya uelewa wa kichwa chako.
is depending on the capacity of your understanding.
Kuna neno lile lile
It is the same words.
mwingine akiambiwa
When they use it to somebody,
anatoa ofa ya soda.
they give him money. They can give an offer of soda.
Wakati mwingine mwenye upeo mdogo
For somebody who have like less understanding,
neno lile lile
the same word that they use,
analala bila kula kwa sababu ya hasira.
he gets mad and they sleep without eating.
Kwa hiyo tusi linategemea na capacity ya uelewa wako.
So insult depends on the capacity of your understanding.
Kwa mfano kule Tanzania
Example, in Tanzania back home,
kuna wanaume ambao network zimekatika.
we have some men that they are not, they are confused.
Ni golikipa wa family,
If I'm a goalkeeper of the family,
na kushukuru kwa sababu ulitafuta kipa wa viwango
I thank you because you found a good goalkeeper who tried to avoid the goal.
ambaye hawezi kufungwa hovyo hovyo.
That is why they cannot win such an easily way.
Ulikuja kunisajili kwa baba na mama,
Because you selected me from my house, my father and my mother.
ukatoa mahali kusajili kipa wa maana.
And you give some money just to select me a good goalkeeper.
Walikuwepo makipa wengi huko, wengine walikuwa wanatembea barabarani kama wanakufa kesho,
You have seen a lot of goalkeeper over there. Some of them, they will try to walk like they're going to die tomorrow.
wengine walitembea nusu uchi.
They were half naked.
Ukasema humu hakuna kipa humu,
And you say those people that are not goalkeeper in these people.
ukanitafuta mimi kipa wa viwango.
And then you found me a goalkeeper with a good value.
Kwa hiyo mume wako akisema umekaa kama golikipa,
If your husband said that you sing like a goalkeeper,
mwambie sijakaa kama,
you don't say that I'm not saying like.
mimi ni kipa halisi.
I am really a goalkeeper.
Njaa ikiingia hapa ndani na idaka,
When it gets hungry in this house, I am there to protect it.
kama kuna shida yoyote mimi nadaka.
If there is any problem, I'm there to protect it.
Ila muulize mme wako swali la ufahamu
But you need to ask your husband a good question of understanding.
kwamba mimi ni golikipa, mwenzangu nacheza namba ngapi?
Okay, I am a goalkeeper. And ask your husband, what number are you playing in the field, in the team?
Kama ni beki,
If he's a defender,
ni beki anayeokoa au anajifunga?
is he a defender that you can save the goal or just come to win himself?
Mwambie mme wangu siniangushe.
Ask your husband that my husband don't pull me down.
Ukizidiwa na mpira rudisha kwa kipa,
If the ball is too heavy, just bring to the goalkeeper.
tuanzishe mashambulizi.
So we can start again together attack.
Ukipata mshahara leta mezani.
When you get the salary, bring it to the table.
Ukiuza kitu chochote kilete hapa,
When you sell something, bring it home.
ili tujadili pamoja, tupange mashambulizi.
So we can discuss together that we can start a new attack.
Ukipeleka mshahara kwa makahaba unajifunga.
When you take money to the prostitute and the harlot, you are killing yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa subiri.
Now I need you to wait.
Makipa bora, punga mikono.
If you're really a goalkeeper, have you see?
Unaona ni the same ile ambayo walifikiri ni tusi,
It's the same way they thought maybe it is an insult.
wamegundua kumbe ni sifa.
Then they found that it's a praise for them.
Na nataka nikwambie, kama mme wako yuko hapa
I need to tell you, if your husband is here,
na kama natufuatilia mtandaoni,
and if he's following us on the website, on media,
hata kutukana tena,
he will not insult you again.
kwa sababu anajua kipa ni sifa.
Because he knows that to be a goalkeeper is a praise.
Kwa hiyo wao walifikiri kumuita Yesu seremala,
They thought that to call Jesus as a carpenter,
walifikiri wanamtukana,
they thought that they are trying to insult Jesus.
lakini kumbe wanamsifia,
But they were praising Jesus to call him a carpenter.
kwa sababu seremala ana macho matatu.
Because a carpenter has three eyes.
Ana macho ya kawaida mawili,
He has two eyes, the normal two eyes,
alafu ana jicho la ufundi.
and he has another eye for engineering.
Unaweza ukamletea hiyo rejected wood,
You can bring here your mbao rejected hood,
wewe ukasema ili banzi halifai,
and you can say this rejected hood does not fit again.
lakini halifai kwako wewe, likifika kwa seremala
It doesn't fit for you, but when the carpenter can see that rejected hood,
analiongezea thamani.
he's going to add the value on the rejected hood.
Hivi nyie wote mlio na masofa nyumbani,
Okay, if all of us, we have sofa at home, right?
umewahi kuangalia walichotengenezea humo ndani?
If you try to see what they use, the material they use there,
Si ajabu kuna rejected wood
sometimes they use some rejected wood there.
zilikatwa katwa zikatengenezwa wakafunika na magodoro, umenunua kwa gharama kubwa.
They break them down and they brought together and they cover with sofa. And you buy for high expensive money.
Yaani kitu cha rejected wood kina bei kuliko kile cha mbao,
That means the rejected wood has much value now than what you know.
kwa sababu Yesu amekipandisha thamani.
Because Jesus has brought that is in a God value.
Kwenye maisha yetu ya kawaida,
In our daily life,
wengi wetu tulikuwa rejected wood.
many of us who have been rejected wood.
Wengi wetu maisha yetu yalikataliwa.
Many of us who have been rejected.
Watu walifikiri hatufai,
They thought that we are not necessary to them.
lakini hawakujua yuko seremala.
But they didn't know that there is a good carpenter.
Tulipokutana na Yesu Kristo, alituchonga chonga,
That we met Jesus Christ. Oh, he put us in a good shape.
alituchonga na kutushepu kwa neno lake,
Put us in a good shape with his word.
na Roho Mtakatifu aliyevanish akapaka.
And the Holy Spirit did the vanisher. He tried to put the vanish.
Leo tuko nyumbani mwa Bwana, tunamtumikia Mungu sio tena kama mabanzi.
And then right now we are in the house of God. We are serving God not like the rejected hood.
Tuko ndani ya jengo la Bwana kama furniture.
We are now in the house of God as the sofa.
Maisha yetu yamechange.
Then our life has been changed.
Yesu ameyabadilisha.
Jesus has turned them around.
Wale tuliokuwa tumekataliwa, leo tunaitwa wachungaji.
For those who have been rejected, now today we are called back to be the pastors.
Wale tuliokuwa tunakataliwa, lakini sasa ni waimbaji.
For those who have been rejected, now today they are singers.
Wale tuliokuwa tunakataliwa, tumekuwa church elder.
For those who have been rejected, no, we now they are the church of our kanisa.
Wale watu walifikiri hatufai, tumekuwa furniture kwenye nyumba ya Bwana.
For those people who have been rejected, now we are now furniture in the house of Lord.
Leo nataka nikwambie jambo moja.
Now today I need to tell you something.
Usimkatie mtu tamaa.
Do not be disappointed for somebody
Ujue siku moja Mungu atambadilisha.
that one day God will change him around.
Wengine mnaishi na watoto wamewakatisha tamaa,
Some of you, the children that you live together, they try to disappoint you.
wameingia kwenye mambo ya ajabu.
Some of your children, they use something to not do for you.
Unalia kila siku.
You are trying, you are crying daily.
Umemkatia tamaa kwamba hawezi kubadilika.
You just only shut everything that you cannot move forward.
Nataka nikukumbushe kwamba yuko seremala anayebadilisha mabanzi kuwa furniture,
I need to tell you there is a carpenter who can turn around the hood to be furniture,
anayepandisha samani.
who will Who increase the value of something.
Hebu mwangalie jirani yako hapo.
I need you to see your neighbor. Look at your neighbor.
Unafikiri miaka 20 iliyopita alikuwaje?
Look at him and ask him and look how was he in 20 years? How was he looking?
Halikuwa banzi hilo kweli?
Was he not be a rejected hood?
Yaani kuna watu kimwangalia tu sura
When you can look somebody, I mean, the face,
unaiona nguvu ya Mungu iliyochonga banzi hili.
you know the power of God to vanish the people.
Ndio.
Hallelujah.
Maana usione wamama wengi wako hapa
But don't look, as you look a lot of women here, mama.
leo wanaomba, wana speak tongues.
Now they pray that they can speak in tongues.
Yaani wako vizuri kiroho.
That means they are okay spiritually.
Lakini kabla ya kuchongwa hao
Let me tell you, before I got to meet them,
wamekula sarari za watu hao, wamekula vinua mgongo vya watu, wameshindwa hata kujenga.
they were prostitutes on the streets. They were using people's money.
Yaani ndio maana kuna wamama wanalia hapa, wanakumbuka walivyowafilisi watu.
When you see people are crying here, they cry because they've robbed some people their money.
Wakiingia kwenye maombi hapa wanalia kwa sababu wanakumbuka
When they pray and crying, they remember what they've done.
alimaliza kiinua mgongo cha mzee mpaka akapata pressure.
Because they have been taking money of men on the street.
Lakini leo Yesu amembadilisha.
But today, Jesus has changed them.
Naye Mungu akikubadilisha nafuta yote yaliyopita.
And when God changes you, He's going to delete everything what you have done in the past.
Wala usikumbuke yale mambo yaliyopita huko nyuma.
Do not remember again what you have been doing before.
Wewe sasa ni furniture.
Right now, you are the furniture in the house.
Shetani asikukumbusha ulichofanya nyuma.
Don't let the devil to remind you what you have been doing again in the past.
Mwambie Yesu amenisamehe.
Tell the devil that Jesus has forgiven me.
Mwambie Yesu amefuta kila kitu.
Jesus has deleted everything. The data has been deleted.
Unajua hili nalo limekuwa tatizo.
You know, this now has become a problem.
Wachungaji, mme experience jambo hili.
Pastors, I think you've been experiencing this problem.
Kila unapotoa mwaliko, Mkristo yule yule anapita.
Every time that you invite people, the same believer, he comes forward.
Unamuongoza sala ya toba.
You pray for the prayer of forgiveness.
Unamwambia nenda umesamehewa.
And you tell him that go now, you are forgiven.
Unaandaa mkutano mwingine.
When you prepare another crusade again,
Wana invite watu wa kumpa Yesu maisha.
when they invite people to come to give life to Jesus, the same one again, he came again.
Anakuja tena mbele. Mnamuongoza sala ya toba.
Then you come to pray again, forgiveness prayer.
Mnamwambia umesamehewa, nenda.
Then you tell them that, okay, you are forgiven, you can go.
Mnamwalika mhubiri kutoka Tanzania.
You invite another preacher from Tanzania.
Anakuja hapa.
He came here again.
Anasema kuna watu waliwahi kutoa mimba.
He said that there are some people that they did abortion.
Wamewahi kufanya mambo mabaya.
There are some people that they did something wrong to God.
Anasema kweli ni mimi.
And he said, oh, it is me.
Nilifanya kweli miaka ya nyuma.
I did that in the past years.
Wakati nasoma shule niliogopa wazazi watanichukia.
When I was in high school or college or university, my parents got mad at me.
Kwa hiyo anasema hiyo dhambi imekuzuilia baraka.
And the pastor going to say that that sin that broke your blessings.
Kwa anasema njoo mbele tukuombee.
And he's going to say, come forward to pray for you.
Anakuja tena.
And she's going to come again.
Wanamuombea.
And they pray for her.
Kwa hiyo kila siku anakuwa anaokoka.
So every day it becomes like a new believer.
Sio kwamba anarudia kufanya yale.
It is not like because they are doing the same thing.
Shetani anamwimbia wimbo wake wa zamani
It is if the devil is trying to sing the old songs
kwamba wewe uliwahi, uliwahi.
that you have been doing this, you have been doing like this.
Hata ukiingia kwenye maombi unaomba na wewe uliwahi.
Even if she's praying, the devil trying to remind you that you have did this.
Wanakuchagua position fulani kanisani, anasema na wewe unataka kuwa church elder.
Even if the pastor can choose him to be on one position, the devil will remind him that, oh, why do you want to take this position?
Na wewe unataka kufanya hivi.
You are a sinner.
Lakini kuanzia leo nataka nikwambie, seremala lisha kuchonga, umekuwa furniture.
But from now on, I need to tell you this. Oh, the carpet has already punished you. Now you become a good furniture.
Shetani asikushitaki na mambo ya zamani.
Do not let the devil to remind you the old flesh.
Ukisikia mhubiri anahubiri
When you heard the preacher preaching,
anasema kuna watu waliwahi kutoa abortion,
and if you heard somebody, they say that somebody have been committed abortion,
na wewe ungana na mhubiri kushangaa
and they say that you need to join with the preacher to say yes.
kwamba walitoa.
Oh, it this happened?
Mbona kuna watu wakatili sana?
Make yourself like you don't know.
Maana wewe haumo.
Because you are not there again.
Biblia inasema anatenga dhambi zetu kama ilivyo mashariki na magharibi.
The Bible says that it separates our sins like far as the east is from the west.
Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa wale.
Because you are not again in the same class like those sinners.
Kwa sababu wewe umeshasamehewa tayari.
You are not again in that class. You are out of that class because you are forgiven already.
Kwa shetani akikukumbusha ya zamani, mwambie haya ndiyo Yesu alikufa kwa ajili yangu.
If the devil tries to remind you the old, tell him that the devil, Jesus has died on the cross because of this.
Mwambie haya ndiyo mimi niliokolewa.
And because of this, I was being served.
Nimekuwa kiumbe kipya kuanzia sasa.
I am new creator from now on.
Wala shetani asikutishe.
Do not let the devil to trap you.
Kuna watu mnashindwa kukua kiroho,
There are some people, they are becoming premature spiritually.
sio kwamba hamhudhurii kanisa,
It is not because you are not coming to church daily.
sio kwamba hamsikilizi mahubiri,
It is not because you are not listening to the preaching.
ila ni kwa sababu umechagua shetani awe mhubiri wako.
It is because you have chosen the voice of the devil every time to feed you.
Yaani husikilizi maneno ya pasta,
Because you are not listening to the preaching of the past.
unasikiliza maneno ya shetani
You are listening to the word of the devil.
ambaye anakuambia kuna watu wanaweza kusamehewa lakini sio wewe.
It is trying to tell you that there are some people can be forgiven, but not you.
Anasema wewe dhambi yako ni kubwa.
It's trying to tell you that your sin is too much big.
Uliwahi kuua, uliwahi kuiba, uliwahi kufanya hiki na kile.
You killed somebody. Like you have been a stealer. You have been doing like this and that.
Kwa hiyo wewe dhambi yako haiwezi kufutwa.
So your sin cannot be forgiven.
Lakini lazima uelewe kazi ya seremala ni kutuchonga na kututengeneza.
But you need to understand this, that the work of the carpenter is to fix us and to furnish us.
Hapa mnaponiona hapa,
Here you see Pastor Mgogo here.
yaani Yesu amefanya kazi kubwa.
Jesus has done something greater.
Siku ambayo nilikuwa naokoka
The day that I was served,
ni siku ambayo nilipanga kuwachapa viboko wahubiri.
it is the day that I planned to beat the preachers.
Nilisema mzee anaandaa mikutano na wenzake, alafu wanachinja kuku, alafu wahubiri wanakula kuku zetu.
I said that my father is trying to make a crusade and they are preparing good food, but us as their kids, we don't eat good food.
Kwa hiyo nikasema leo wakimaliza tu
And I said today, when they finish their crusade, I will beat them.
na wachapa viboko. Lakini kabla mkutano haujaisha,
But before the crusade to be finished,
seremala akashuka,
the carpenter came down
akaanza kunichonga.
and he started finishing me.
Nikasema huyu mhubiri wamemwambia nini?
And I said, who this preacher? They didn't tell them about my place.
Kumbe ni seremala ananishughulikia.
That means this carpenter was at work.
Sasa tulikuwa na wenzangu watano
So we were 5 people in front.
tuliokubaliana asiokoke mtu.
So we decided that nobody would be saved among us.
Tukasema tutaenda pale kusikiliza,
We will go to the crusade just to listen.
wakimaliza tunawachapa chapa,
So when they are done, then we will go there to fight them.
alafu tunawacha.
Then we're going to run.
Sasa wakati injili inaendelea,
So when the gospel would be preached there, and at the end I said,
mwisho nikasema kuna faida gani kuwa na marafiki hawa watano
what value to have these all 5 friends
alafu tukaenda wote jehanamu?
and to go to hell?
Kasema mimi naamua kuokoka.
And I say among them that I decided to be served.
Kumbe wenzangu nao
And my friend too, the same question.
wananiombea, wanasema Mungu akiokoka Dani na sisi tunaokoka.
They were saying that if Pastor Danny, if Danny can be saved, all of us are going to be saved.
Maombi yao yakajibiwa.
Their prayers have been responded.
Walipotoa invitation,
So when the pastor called people to come to the cross,
mimi nikaenda mbele.
I was the one who went in front.
Sasa wenzangu wananiangalia, ameenda wapi?
And then my friend was really looking for me. Where did he go?
Maana kwamba nimeenda mbele, hilo wanajua haiwezekani.
Because they didn't know if I can go in front. They didn't know that. They didn't believe that.
Wakashangaa niko mbele.
They were surprised to see me in front of there.
Wakasema tuliyekuwa tunamuogopa tayari na sisi twende.
So they said, oh, the man that you've been fearful is only front that we can go to.
Kwa hiyo tuliokoka wote siku moja, na wote ni wachungaji.
All 5 of us, we were being served.
Ni wachungaji makanisa mbalimbali.
Now they are pastors in different churches.
Kwa hiyo mkituona tunahubiri,
So when you see people preaching,
usifikiri tulizaliwa kichungaji chungaji.
do not think that we were born to be like pastors.
Tulikuwa rejected wood.
Tulikuwa tumetupwa kama vile kuni.
Yaani tulikataliwa.
We were being rejected hood.
Ndio maana mimi nilipookoka,
And that is why when I get served,
wale marafiki zangu walinipa mwezi.
All the past, all the other my friends, they give me almost 1 month
kwamba tuone kama utaendelea.
to will see if you will continue with for salvation.
Wakashangaa mwezi umeisha,
They were surprised to see me 1 month, 1 year.
mwaka unaisha. Wakasema he, kumbe yuko serious.
And they said, oh man, you were serious that day.
Kwa hiyo Mungu akikusamehe,
That means when God forgives you,
amini kwamba amekusamehe.
believe that he forgives you.
Amini kwamba wewe ni mwana wa Mungu wa kuanzia pale.
Believe that you are the Son of God from that day.
Shetani asikushitaki
Do not let the devil to accuse you
kwamba kila wakati unajiona wewe una guilt tu.
that every day you see yourself that I'm guilty.
Yaani unajiona kabisa kwamba hukusamehewa sawa sawa.
That, oh, I was not really, really forgiven.
Kwa hiyo nilihubiri siku ile
So that day I preached the gospel.
hiki kichwa kinachosema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture.
The part that is preaching now that the rejected hood becoming the good furniture.
Lakini safari hii
But this journey right now,
nimeleta kichwa kingine, hakina shida sana.
I have another title which does not have a big issue with you.
Nilikuwa tu nakusalimia kukukumbusha mambo machache.
I was just only reminding you, this is not the preaching for today. Amen.
Lakini kichwa tutakachokuwa nacho hapa
But the many titles that we have for this crusade,
kinasema balance mizani yako.
that balance your scale.
Scale. Yes.
Balance your scale. Amen. If you are heavy, then you need to balance yourself.
Yes. Balance your
Scale.
yes.
Balance your scale.
Yani balance mizani yako. Yani ni kitu ambacho inawezekana hutakielewa sana, lakini tutakapoanza utaelewa.
You may not understand, but when we start, you will understand. Balance your scale.
Na tutakuwa na subtopic
Now, and we will have a subtopic.
ambayo inasema hasara ya kujisahau.
Then we're going to talk about the
Kujisahau.
damage.
Kusahau ni kuforget.
Forgiveness. Forget, yeah. The damage of forgetness.
Sasa kujisahau wewe.
So, the damage of forgetness of yourself. Self-forgetness.
Forget.
Sorry. The damage of self-forgetness.
Okay. Sasa ngoja niende pole pole
So we'll go just slowly. Amen?
ili muweze kuelewa.
Hallelujah. So that you can understand.
Unajua duniani
In this world,
hakuna mtu ataniambia hajawahi kusahau.
nobody can tell me that he never forget.
Kwa sababu ukisema hujawahi kusahau,
If you say that you never forget,
maana yake wewe ndio msahaulifu wa kwanza.
that means you are the face of the face for it.
Kwa hiyo kwa nini unakuwa msahaulifu wa kwanza? Kwa sababu umesahau kama umewahi kusahau.
Because you forget if you forget. Are we together? Please understand this, amen?
Mnamuelewa kidogo?
They got me.
Yaani wewe ukilijua neno kusahau,
Because if you know the word forget or forgetness,
wangapi wamewahi kusahau?
how many people have forget something?
Umewahi kusahau simu?
Did you forget your phone one day?
Umewahi kusahau vitu kwa mtu?
Did you forget sometime anything to your friends?
Ulimtembelea Pastor Clement alafu kamwachia na simu yako?
Sometime you went to the pastor's Clement house and you forget the phone there.
Ukapewa lift kwa mtu ukaacha na simu humo?
And you were given a lift and you forget the phone in the car.
Ulienda na kitabu alafu mwisho ukakisahau?
You forget something and you left there.
Kwa hiyo kusahau, kila mmoja amewahi kusahau.
I know that each one of us has forgotten something.
Na hata sura yako inaonyesha umewahi kusahau,
And your face is showing that you have forgotten something.
maana tayari umekumbuka vile ulivyosahau.
Because now you remember what you forget.
Wengine mlisahau vitu kwenye ndege, uliweka hapo ukashuku ukaiacha.
Some people forget their stuff in the airplane, they just leave and they go.
Kwa hiyo hata ukiwaambia watu nimesahau,
And when you tell someone that I forget, nobody can be surprised for that.
hakuna mtu anakushangaa. Kwa sababu kusahau ni kitu cha kawaida.
Because forget is just is usual.
Ila shida inakuja,
But the problem is there.
badala ya kusahau vitu
Instead of forgetting things,
unajisahau wewe.
you forget yourself.
Hiyo sasa ndio tatizo.
And that is a big problem.
Ukisahau vitu is okay.
When you forget things, it's fine.
Lakini unajisahau wewe,
But you forget yourself.
hicho ndio kituko.
That is a surprise. It's an amazing.
Yaani unajisahau.
That means you forget yourself.
Ndio maana hata kitabu cha Kumbukumbu
And that is why the book of Deuteronomy, thank you.
mlango ule wa 8
Deuteronomy chapter 8.
toka mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 20
Deuteronomy chapter 8, verse 11 to 20.
anazungumza habari za watu wanaojisahau.
It says about the people forget their self-forgetness.
Ukisoma ule mstari wa 12
When you read the book in the verse 12,
anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau, ukamsahau nani?
yes, yes, yes.
Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Misri, utumwa,
Kusahau.
forget.
Sasa hapa huyu anawaambia wana wa Israeli
That is, God is telling the people of Israel
hasara ya kusahau.
that the damage of self-forgetfulness.
Kwa hiyo tumesema kusahau vitu sio shida.
We say that to forget things is not a big deal.
Lakini sasa unapofika mahali pa hata wewe mwenyewe unajisahau,
But it came to the point that you forget yourself.
hii ni hatari.
It is very dangerous.
Ndio maana nimesema balance mizani yako,
That's why I say you need to balance your scales.
kwa sababu usipo balance mizani yako
Because if you don't balance your scales,
mwisho utashindwa kuweka mambo sawa, kwa sababu utaanza kujisahau.
because at the end you'll be unable to fix what you're supposed to fix, and you will forget it.
Ndio maana sasa hivi kuna watu kuishi nao ni shida,
And that is why there's some people to live with them together is a big matter.
kwa sababu ni watu wanaojisahau.
Because they are the people that they have self-forgetfulness.
Umewahi wa mama ukaishi na mwanaume aliyejisahau?
Husband, wife, have you seen that you live with your husband who have self-forgetfulness?
Umewahi kukaa naye?
Huh?
Usitikise kichwa kama mmeo yuko hapa.
Have you lived with him together? But don't shake your hand if your husband is here. Don't shake your hand.
Jikaze.
Just be, it's your secret.
Jisemee moyoni
Just speak in your heart.
kwamba pastor na yuko hapa,
And they say, Pastor, yes, he is here.
mume wangu yuko hapa mwenye kujisahau.
My husband is here, he has a self-forgetfulness.
Umewahi kuishi na mwanaume anayejisahau?
If you live with your husband who has self-forgetfulness,
Yaani anasahau kwamba yeye ni mume wa mtu.
he forgets himself if he is husband of somebody.
Anajisahau kwamba ana wajibu kwa mke wake.
He forgets himself if he has some duty to do to his wife.
Yaani unakaa naye kwenye nyumba, lakini yani hakumbuki kwamba yeye ni mume wake.
You live together in the same house, but the husband doesn't remember if he has a wife in the house.
Umewahi kutana na huyo mwanaume mwaka unaisha, hajakupeleka shopping, hajakupeleka sijui wapi, hajakununulia chochote, hajawahi kukusuka nywele wala kitu gani. Yupo tu hapo nyumbani na sauti nzito.
Have you lived with a husband who never take you out, like to go to buy something, shopping, to go to Oliver Garden to eat sometime with the family? Have you lived with such kind of husband? There are many.
Yaani yeye anabaki ndio wale ambao kuna klipu moja ilikuwa inatembea mtandaoni.
You see that there's one clip that I preached that was on social media.
Yeye anakazana tu my wife, my wife.
They're going to say, it's my wife, it's my wife.
Lakini neno my lina gharama.
That means the word, the adjective my,
Lina gharama.
the pronoun my has a value.
Yaani huwezi tu kusema my alafu huwezi kugharamia hiyo my.
You cannot say my without doing anything to show my.
Lakini kosa sio la kwake.
But it is not his mistake.
Amejisahau
He forgets himself.
kwamba ameoa,
If he has a wife,
kwamba kuna mtu anamtegemea.
if there's some people that are depending on him,
Umewahi kuona mwanaume ambaye vyakula vimeisha ndani
Can you live with a husband who that we don't have the food into the house?
analia pamoja na watoto?
He's crying to get complaining together with the family, with the kids, with the wife.
Watoto wanasema yani mwaka huu tutakufa njaa.
The kids are going to say, we don't have food, Papa.
Na yeye anasema yeah,
And he's going to say, yes, we don't have food.
yani inabidi mama afanye jambo.
They're going to say, we need Mama to do something with the wife.
Yani anageuka na yeye anakuwa mtoto wa kwanza wa familia.
Now, he become now, it's like the firstborn of the family crying together with the children.
Yani kuishi na mwanaume aliyejisahau,
So to live with the husband who has forgotten himself, I say to mother, you'll be in trouble.
mama utateseka. Umewahi kuona mwanaume anayetoka ndani anaenda kununua chakula hotelini, eti nyumbani wamepika chakula sio kizuri?
You're going to see husband leaving the house and go to go out to eat there because the wife does not prepare good food.
Sasa unajiuliza mwenye kufanya replacement ya kuleta kizuri kutoa kibaya ni nani?
You can ask yourself that who can bring the replacement of the bad food into the house to bring the good food?
Kujisahau.
They can just forget themselves.
Yaani mtu anaishi kama bachela.
You know, somebody's living in the house like a butler, like a single man.
Yaani ametoka kazini mapema,
So he left the house, he left the job too early.
yuko anazurura huko mitaani bila kujua kuna mke yuko nyumbani.
He just go around, he's forgetting that he has a wife and a family at home.
Anasema siwezi kwenda kukaa na wanawake pale nyumbani kama paka.
I don't want to just go live there at my house with wife, no, with kids, no. I cannot do that.
Kujisahau.
He just forgets everything.
Sasa kama mtu anaweza kasahau mke wake,
If somebody can forget her own wife,
how about God?
itakuwaje kwa Mungu?
Kama mke wake anayemuona kwa macho
So the wife that he see her physically,
anasahau kwamba yeye ndio mume wa huyo.
he forget that he is the husband of that wife over there.
Hivi pastor, utegemee huyo mtu atakuja kuleta tithe
So do you believe, Pastor, that kind of man or the believer can bring the offering of the church?
kama hawezi kupeleka mke wake shopping,
If somebody cannot take his wife or her wife to the shopping, if he cannot buy any gift to the wife who has kids with her, who respected her,
kama hawezi kununua zawadi kwa mke wake aliyemzalia watoto, aliyempa heshima, lakini hawezi kufanya jambo lolote,
but she cannot do anything to the wife.
ndio umtegemee huyo mtu kwamba atafanya kitu kanisani?
So, do you believe that kind of believer can do something in the church?
Ndio hao hata mkiweka chombo cha sadaka
It are those people, when if you have an offering here,
anakiangalia chombo kama kina corona.
they're going to see the offering, the cup of the offering like it has corona.
Amejisahau
He just forgets himself.
kwamba hata kazi anayoifanya
Even if the job that he's doing,
Mungu alifungua milango.
the God has shown, has opened the door.
Kwa mfano nyie wote mlioko hapa,
Example, I give you all of you here.
yani kuwa Marekani,
That means to be in this country, America,
kuna wengine ni muujiza hata wa nafuu ya kipofu kuona.
for you it is like a miracle, like somebody was blind and seen.
Hebu kumbuka maisha yenu mlikotokea.
Just remember about your life, where you came from.
Kumbuka jinsi miguu yako ilivyoliwa na wadudu.
Remember about your feet, how some insects eat your feet.
Kumbuka huko mlikozaliwa
Remember where you were born.
mlikuwa mnajifunika blanketi watoto 6.
You were using the same blanket after like 6 kids, the same blanket.
Alafu mama ndo alikuwa refari
And the mother was the referee in the room.
usiku kuamua kesi ya blanketi.
And that night, the mother became the referee to decide who's going to have the blanket.
Maana akitaka kulala usiku
Because when he need to sleep in the night,
anasikia kule mama,
he's going to hear the kid are crying, Mama, what happened?
anasema kuna shida gani? Sasa amevuta blanketi.
Oh, he just take the blanket off.
Ko mama anakuja kuamua, we usivute.
And the mother going to come there, hey, don't put the blanket like that.
Mlijifunika ka blanketi kamoja.
So you were using only one blanket.
Alafu leo hii uko Marekani.
But right now you are in America.
Hii yani uoni muujiza huo?
You don't see that miracle?
Wengine hata makaratasi yenu hayakuwa sahihi sana.
Some of them, your papers were not okay.
Lakini Mungu aliyafunika na damu yake
But God has prepared them with his blood.
mpaka ukajikuta umefika hapa
Right now you are in this country.
na ukapewa kazi nyingine. Ulikuwa unakosea na mashine za watu zinazima,
And they give you a job. Sometimes you are misused the work that you need to work, but they're still being bearing of you.
lakini walikuvumilia na mpaka ukaanza kufanya kazi.
And until now you are working.
Hofu yangu ni moja,
I have one fear.
kale karoka kujisahau kamekuacha au umekamatwa?
Is the fear of self-forgetfulness. Does it leave you or you still have it?
Anasema mtakapofanikiwa
Because the Bible says this in Deuteronomy that whenever you are blessed,
Msije mkamsahau Bwana.
do not forget your God.
Angalia watu siku hizi sasa.
Now you can see people nowadays.
Ndio maana nimekuambia balance mizani.
And that is why I tell you that you need to balance your scales.
Fanya kazi kwa nguvu,
Work hard.
lakini usiache church.
That do not leave one day the church.
Tafuta hela usiku na mchana,
Look for money day and night.
lakini usikose kwenye ibada mlizojiwekea.
But do not miss to the service that we have planned.
Leo tuko na watu wako bize kutafuta fedha,
Nowadays, people are busy to look for money,
jambo ambalo ni jema, maana watu wanakutegemea.
which is okay. Because we have people that are depending on you.
Lakini vipi kuhusu Mungu?
What about God?
Vipi kuhusu ibada?
What about church services?
Na wengine tuko nao hapa walisikia Mgogo anakuja.
Some people, we are them today here because they heard Pastor Mgogo is coming.
Tukiagana na Mgogo kwa heri.
If Pastor Mgogo is gone, we say we are gone too.
Hana habari na ibada.
He doesn't want to remember about the church services.
Hana habari na mchungaji wake.
They don't remember even if they are pastors.
Kuna wachungaji wengi mko hapa,
They are pastors today, they are here.
ukweli mumeitwa
Really, you are called to serve God.
kwa sababu mnachunga waliojisahau.
Because you are taking care about the people who have self-forgetfulness.
Alafu unakuwa pastor wa memba waliojisahau.
And they will become a pastor of the members who have self-forgetfulness.
Hawajui kama unahitaji kula,
They don't know if you need to eat.
hawajui kama unahitaji kusomesha watoto.
They don't know if you need to take people to school.
Wao tu ni kusema my pastor.
They are there just to say, he is my pastor.
Hawajui neno my lina gharama.
They don't know if the name my has value.
Ukisema my pastor,
If you say my pastor,
basi kuwe na kakeshapu.
so let just remember your pastor by something. Like give something to the pastor.
Kuna watu hata namba ya pastor hana.
There are some people here, they don't have even if their pastor's number.
Akimpigia pastor kuna shida.
When they call the pastor, if they turn up, they have a trouble, they have a problem.
Pastor akiona namba yake anasema kuna mtu amekufa au kuna.
They see, when the pastor sees the number, say, what happened? Then death, then the family have coming.
Unajua kuna watu ambao wanamfanya pastor kama garage.
You know, there's some people that use their pastors like garage.
Yaani gari ikiwa zima mtu haendi kusalimia mafundi.
When the car is okay, you don't need even if to go to the garage. You don't need it.
Na najua wote hapa mnaendesha magari.
I know many of you drive, right?
Maana ndio muujiza ulioko Marekani.
Because that is a miracle in America to drive a car.
Kwa sababu huwezi kutembea kwa mguu.
Because you cannot walk in America.
Lakini swali langu, wangapi wanamtembeleaga fundi anayerekebishaga gari yake?
How many people they go to see the mechanic?
Kwamba uende umemletea juice, fruits na nini na nini.
Just take fruit to give him without any problem. That's fruit or apple and banana.
Anakuuliza what is wrong with your car?
He's going to ask you, what happened to your car?
Unasema hapana, nimekuja kukusalimia.
No, no problem. My car is okay. I'll just come to say hi to you. This is an apple. Just a thanks.
Nimeendesha mwezi mzima halijasumbua, ulifanya vizuri.
I was driving my car for a month without having any problem. That you fixed my car very well.
Nimekuja kukuletea matunda, nimekuja kukuletea juice, alafu nimekuja pia na kukuletea dola kidogo.
I was just to give you some fruits. I brought some juice. And I bring some like $50 to say thank you.
Muulize jirani yako, hiyo sura unaiona kama ina shukurani hiyo?
Ask yourself, is that phrase, does it have Thanksgiving?
Maana kuna sura, body language, unaweza ukaisoma body language kwamba hii haina shukurani.
You can read the body language that this body language does not have Thanksgiving.
Yaani anasubiri mpaka gari ipate shida.
He is waiting until the car gets a problem.
Kwa hiyo ndivyo walivyo memba wengine.
And there are some members of the church that there's something, the same way.
Yaani amempigia mchungaji kuna shida.
For them to call their pastors are less than trouble.
Lakini kwenye raha,
But if they're in okay, good shape,
hiyo kwenye raha mchungaji hahusiki.
if they're in good shape, oh, they don't know even the name of the pastor. They don't know, they don't depend on the pastor. They forget.
Yaani yeye ni pasta wa matatizo.
They use their pastors when they are in trouble, the pastor of problems.
Ndio maana Tanzania nilikuwa nahubiri siku moja.
One day in Tanzania, I was preaching,
Nikawaambia kituo cha polisi sio cha kupokea matatizo tu.
and I said to the police station is not just only to receive cases.
Nikawaambia wanapokea na baraka.
They receive even if some blessings.
Ukienda pale ukawaambia nimekuja kubariki kituo, niwape mafuta, niwape nini, mimi sina shida yoyote.
When you go to the police station to say, oh, I'm not coming to report for a case, but I bring some water, some fruit, some juice, some apples, some bananas, it's fine.
Watanzania wote wakasema mchungaji.
The Tanzania, they say, oh, that is not good.
Maana kilichoko kwenye akili yao
Because what they think in their minds,
kituo cha polisi cha matatizo.
in the police station, it's all about reporting the cases.
Kwa ndio maana kuna wachungaji wengi na wengine mko hapa.
There is some pastors, and many of you are here.
Naomba ninapohubiri msionyeshe dalili.
When I'm preaching, don't show that attitude.
Kausha kama vile wewe memba wako hawako hivyo.
Just be quiet, like don't show like your members are like those people.
Lakini ukweli ni kwamba una memba waliojaa kujisahau.
But the truth is that you have members, they have that self-forgetness.
Yaani hawako tayari kubeba majukumu ya kanisa.
Because they are not ready to take church responsibilities.
Umewahi kukutana na memba ambaye yeye anaingia tu kanisani, ibada ikiisha tu yeye kutoka, hajui kuna kupanga viti, hajui kuna kupanga vyombo, hajui kuna kufanya usafi, hajui. Yaani yeye ni memba, ni visitors kila siku.
You can have a member of the church, they go just to the church service. After it's done, he left. He doesn't care about church, cleaning, what happened, to say hi to people. No, he just leave. He's the boss.
Muulize jirani yako, mara ya mwisho ku clean church unakumbuka?
Ask your neighbor, what was the last day you cleaned the church, or you just arranged the chair where you were sitting?
Mara ya mwisho kuleta flowers, nani maua kupamba kanisa?
You can ask, when was the last time you bring some arrangement in the church, bring flowers in the church? Ask your neighbor.
Mwambie ukweli, wewe ni visitor.
Just tell him that really you are a visitor at the church. You are not a member in the church.
Kujisahau.
Self-forgetness.
Sasa tulikuwa tunazungumza habari za wanaume
And we've been talking about men's issue.
wale ambao wamejisahau,
For those people, they have self-forgetness.
wanafanya wake zao wakae nao kwa tabu.
They make their wife to struggle in their marriages.
Sasa kwa taarifa yako,
Now for your new, for FYI,
ukutane na mke ambaye amejisahau.
marry a wife who has self-forgetness.
Nataka nikwambie mwanaume, utateseka.
I'm telling you, man, you'll be in trouble.
Yaani ukiishi na mwanamke aliyejisahau
When you live with a wife who has self-forgetness,
kwamba yeye ni mke wa mtu,
if she is the wife of someone,
kuna vitu anatakiwa kufanya kama mwanamke,
there is a problem that she has something to do as a wife, some duties.
lakini amejisahau.
She forgets her duty as a wife.
Yaani na yeye amejiweka kwenye position ya watoto.
Now she positioned herself like a kid.
Yaani kuna vitu ambavyo alitakiwa afanye yeye,
Is there something that she should do something?
lakini bado anasema watoto tunamsubiri baba.
She said to okay, children, we are waiting for the father.
Maana yeye amejisahau.
Because she has such self-forgetness.
Yaani yupo yupo tu.
She just there without having any.
Tena kama huku Marekani ndio shida kabisa.
And in America, we have many of them. This is the big issue.
Maana huku niliambiwa wa kwanza mtoto ndo anaheshimika,
In America, they told me that in America, the first one is the kids, the child, children.
wa pili mwanamke,
The second one is the wife.
wa tatu wanyama, paka, mbwa, nini.
The third is the animals, dogs, cats.
Mwanaume ndio wa mwisho.
The man is the last one. Am I right?
Yaani mwanaume ndio wa mwisho.
The man is the last one.
Yaani mwanaume akimuona paka anasema mwenzangu angalau una
But when the man going to see the cat, going to see, cat, you are very better than me.
ni shida.
It is a problem.
Kwa hiyo sasa kuna wamama, kuna wanawake wale waliojisahau,
There are some wives that they have self-forgetness.
wamechukuliwa na Kimarekani.
They've been taken by the American movement.
Kwa hiyo anashindwa kuelewa kwamba yeye ni mke wa mtu.
So they come to don't understand if they're the wife of someone.
Kwa mwanaume ananyanyaswa.
They try to misuse the husband.
Na vile wanaume huwezi kwenda polisi
And you know, as men, they don't go to the police again
kwamba na mke wangu ananinyanyasa.
to say that my wife does mistreat me.
Kwa unajikaza tu.
You just be there, you just bear everything.
Hata hivi naongea hapa, wengine wanasema mchungaji kazia hapo mke wangu.
And some people, they say that pastor just say on that point. They're here. They say, pastor, yes, that's a good point.
Kwa sababu mke wangu yupo.
Because my wife is here now.
Labda change na mimi nianze kuenjoy kama mwanaume.
Sometimes he can change like I can enjoy like a husband.
Maana wanavyoishi.
Because the way that they live in their house,
Unajua raha ya mwanaume wakati mwingine
you know the happiness of the husband sometimes.
uagize vitu.
In like you ask, you order something to him.
Useme coffee.
The man need to order something, bring me coffee, my wife.
Useme nataka hii.
My wife, I need something like this, chocolate milk.
Alafu anapoleta unajisikia.
Bring some bread and with some.
Lakini sasa ukishasema coffee,
But when you say, bring me some coffee,
anasema mikono imekatika saa ngapi?
I say, what? You have hands. You can come to do it yourself.
Kwa nini? Kwa sababu mama amejisahau.
Because of what? Because the wife has self-forgetfulness.
Hatusemi kazi pale nyumbani tusifanye wote.
We don't say that doing things in the house that we cannot do together.
Lakini kuna wakati lazima uchukue position yako.
But there is sometimes that the wife has to take its position.
Lakini kujisahau,
But self-forgetfulness, you need to balance your scales.
balance. Mmeanza kuelewa sasa?
Now, do you come to understand about the title, right?
Mmeanza kuelewa?
Are we together with the title now?
Kujisahau ni mbaya.
Self-forgetfulness is very bad.
Kuna mabinti samani, nikisema hili najua wengine watakwazika.
There are some girls, but don't be mad, girls, right?
Yaani mpaka leo hajaolewa.
Ladies. Until now, they are not married yet.
Ukimwangalia ni wife material,
When you see to her, it is like a wife material.
lakini amejisahau.
But she has self-forgetfulness.
Anafikiri atakuwa binti maisha yake yote.
She feels like she'll be
Hajui yeye ni kama maua.
beautiful every time. She doesn't think like she's like a flower.
Kipindi ambacho nyuki wanakufuatafuata,
When the bees are coming to you, a man is coming to you,
tegemea hayo maua yanakauka soon.
remember that one day flowers going to be to the ends.
Au nyuki wanaokufuatafuata,
The bees that come to the flowers, you need to be sharp, sharp on what is happening.
changamkia tenda. Utakuja wakati utawatafuta nyuki,
Because there is a day you'll be looking for those men that are coming to you.
lakini hautawaona, maana wameshaona ua limekauka.
And you will not see them again. Because they see that you are not valued again.
Umewahi kukutana na mabinti ambao sasa
Have you met with some beautiful ladies?
alijisahau,
They forget themselves.
alafu mambo yameenda,
And the age is gone.
mwisho anatafuta mwanaume yeyote,
Until they start looking for anyone can marry her.
mwisho anaomba maombi,
Until she starts to pray,
anasema Baba nipe yeyote madam anapumua.
God, give me whoever who is breathing.
Habari ya sura, pesa, Mungu atafanya mbele.
Doesn't depend on man or face or attitude or behavior. God will fix it.
Mimi niletee tu mwanaume anayepumua,
Just bring me a man, whoever. It no matter.
ana mguu mmoja, ana meno mawili, ana vitu gani, we niletee.
No matter it doesn't have teeth or one leg. Just bring to me one man.
Lakini kipindi kile sio kwamba hawakuwepo,
That was a time that the men were coming to speak to her.
walikuwa wanamuongelesha,
They were coming to talk to her about marriage.
alafu yeye anawaangalia
But with the attitude of like,
anasema ni sawa lakini kabila lake.
but you are okay, but what tribe are you from? What nationality are you from?
Anasema ni sawa lakini sura sio nzuri sana.
You are okay, he's a good man, but your face is not okay. You are too much picky.
Niliwaambia wakati mwingine bora kuolewa na mwenye sura ambayo haiko imekaa kiaina fulani hivi.
Sometimes it's okay to be met by a man who doesn't have a good face, right?
Lakini kama ni mcha Mungu,
But you need to be a fearful man of God.
ameokoka na anatafuta pesa, huyo ni husband material.
He is saved. And he's looking for money. He is the husband material. Hallelujah.
Unatafuta handsome
When you're looking for a handsome man and it does not have God in it,
alafu hana Mungu, ni sawa na fedha,
it's like money.
lakini atakutesa.
But you'll put you in trouble one day.
Kwa sababu mnakumbuka nilisema juzi,
But because you remember I said this one day.
nilisema kuolewa na mwanaume mzuri handsome,
I said, when you are married by a handsome man,
lakini hana Mungu kwenye maisha yake,
but without God in his life,
ana hela sawa,
okay, he may have money,
lakini hana Mungu kwenye maisha yake,
but without God in his life,
ni sawa na kulima bustani ya mboga
it is like you have a small garden
karibu na mfuga bata.
closer to the one who have duck. That's right. Like duck farmer.
Yes.
Okay.
Yes. Sasa hivi ukilima karibu na mfuga bata, utakula peke yako?
Okay, when you have a small garden close to the people who have like goats, they're going to come to eat all the vegetables, right?
Ndio maana unaweza ukakuta una mume mzuri,
That is why you can see you may have a good, handsome husband.
lakini mshahara huuoni nyumbani,
You don't see the salary at home.
kwa sababu bata wameshambulia kule kule.
Because there are some goats or ducks, they eat your salary.
Kwa unabaki kuteseka.
You just stay there just struggling and crying.
Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa namwambia mke wangu,
So sometimes I was telling my wife this.
nikasema mimi sina sura nzuri,
I don't have a good face.
nikasema lakini ione hiyo ni advantage kwako,
Take it as an advantage for you.
kwa sababu hakuna mtu anakuibia.
Because nobody can come to seduce me.
Nikasema nani atabeba scraper hii?
Now can take this skeleton.
Nikamwambia yani mimi ni wa kwako,
I am only for you.
wala siwezi kujaribiwa na mtu.
Nobody can test me, can seduce me.
Hakuna wasichana wanaoweza kuja kwangu.
None of the young ladies can come to me. No one.
Sura yangu tu yenyewe haina mvuto.
Because my face does not attract them.
Kwa hiyo nikasema hiyo nayo ni advantage.
That is a good advantage because I'm not attractive to the women.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wenye sura mbaya kama yangu,
Those people with bad face, are you here? Face like this. I'm here, Pastor.
na nyie muna advantage.
You have a bad face, but it is a good advantage.
Ndio, na nikawaambia hata wale waliooa wanawake warembo,
And I tell that those people marry beautiful wives,
big, yani pisi kali,
that it is a big issue.
lakini utateseka.
But you'll struggle.
Nikasema ni sawa na kulima sugar cane
It's like you have a garden of sugars.
karibu na primary ambayo haina fence.
It's like you have like a sugar cane, a garden of sugar, then closer to the primary school. They're going to come to take it, to rob it every time.
Kwa hiyo wanafunzi mtakula wote.
So you and the student, they're going to come to fight in that garden.
Kwa hiyo tafuta tu mtu ambaye ni mcha Mungu, yuko vizuri.
The big issue is that look for a husband who have a fear of God.
Yes, mambo mengine ukisema na sura mbaya, kwani utakuwa unambeba mgongoni?
If they say he has a bad face, will you take him on your back?
Tena kama huku Marekani mnaonana kwa muda mfupi tu.
In America, you don't have time to spend with your husband, just a few times.
Yaani huyu kazini, kazini, shift, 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 mnakutana mara moja nini tena shift, shift.
Because you are busy with school, work, shift, shift. You met only once in the house, shift, shift. It's not a big deal. Even if bad face, it's okay. But fear of God is good.
Amen.
Amen.
Kujisahau.
Self-forgetness.
Mabinti, acha kujisahau, muda unaenda.
Ladies, don't have self-forgetness. The time is gone.
Yaani kujisahau ni kitu kibaya.
Self-forgetness is so bad.
Wako watu ambao
There are some people,
wako busy kama nilivyosema kutafuta fedha,
they are busy with money.
lakini wamejisahau habari za Mungu kwenye maisha yao.
They have self-forgetness about God.
Ngoja nikwambie, usipo balance mizani,
Let me tell you something. If you don't balance your scale,
fedha bila Mungu ni ushirikina.
money without God is like you adore it.
Ndio maana unaona kuna familia nyingi zimesambaratika.
And that is why you see a lot of families, they are separated.
Yaani kuna watu wamedivorce,
They are divorced among many families right now.
lakini pesa ipo ila Mungu hayupo.
They have money, but they don't have God.
Ukitaka kuenjoy mali zako,
If you need to enjoy your money, your health,
tafuta pesa, kula na Mungu.
look for money, eat with God together.
Itakufanya ufike mahali uwe na hofu ya Mungu kwenye maisha yako.
It will come at the point that you have fear of God.
Kwa hiyo mtaishi kwa amani na familia.
You will live with peace with your family.
Kwa hiyo leo nilitaka tuweke utangulizi habari
Today was only the introduction
ya kujisahau.
about self-forgetfulness.
Wangapi wameelewa kujisahau kulivyo hatari?
How many people, they understand that self-forgetfulness is very dangerous?
Umepata kaka aina fulani hivi?
Did you get a little bit?
Najua huko tayari mmeanza kuuliza maswali
Now you have some few questions right now.
kwamba pastor, na wewe umejisahau kwamba sisi wengine ni wake za watu.
You can ask yourself, oh, Pastor, you forget yourself that we are wife of some people.
Umejisahau kwamba sisi hatulali hapa.
You know that, Pastor, do you forget that we don't sleep in America?
Umejisahau kwamba kuna watu tunatoka mbali na area hii.
So you forget yourself that we are coming so far from this area.
Kwa mchungaji usijisahau.
So, Pastor, don't forget yourself too.
Mwambie mchungaji tunasimama ili tuombewe,
So, Pastor, that we are standing so that we can have prayers.
ili tuwahi kurudi nyumbani.
So that we can go back home.
Ill.
Kwa hiyo mchungaji usijisahau.
So pastor, don't forget.
Kwa hiyo na mimi sijisahau.
I'm not forgetting myself too.
Nakwambia simama.
I'm telling you, stand up.
Simama au umegoma.
Let us stand up. Don't say forgetting again. Don't self-forget yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the name of Jesus.
Umekaelewa kasomo haka?
Did you understand about this service?
Utangulizi umeuelewa.
The introduction. Did you get it?
Kwa hiyo kesho tunaanza kuingia deeper.
So tomorrow morning we go much deeper.
Yaani nataka uone kujisahau kulivyo shida.
I want you to understand about self-forgetfulness is a problem.
Na watu wengi hata zamani zile
And there are many people, even if those out those years,
Mungu aliwapunish kwa sababu ya kujisahau.
and God punished them because they had self-forgetfulness.
Kwa hiyo kesho nitaeleza kukaa na mtu aliyejisahau,
And then tomorrow we'll talk about when you stay with somebody who is self-forgetfulness,
familia yako inavyoteseka
the family has a problem.
kwa sababu ya kuishi na wewe uliyejisahau.
Because they live with you who have self-forgetfulness.
Kanisa lako litakuwa linateseka
Your church will be into struggle
kwa sababu liko na memba aliyejisahau.
because they have members who have self-forgetfulness.
Kwa hiyo wakati mwingine
So sometimes
watu wanapofanya maombi hapa,
when people are praying right now,
usifikiri kila mmoja anaomba kwa ajili ya mahitaji yake.
not think people are praying for their own prayer items.
Wengine anakuombea wewe, mume wake, mke wake, uliojisahau.
Sometimes they are praying for you, the husband, the wife, because you have self-forgetfulness.
Mchungaji anaposema kila mtu ainue matatizo yake kwa Bwana,
When the pastor that everyone gonna lift up his prayer item to God,
wewe unamuona mke wako anafanya maombi,
when you see your wife is praying like this,
kumbe anakuinua wewe kwa Bwana.
he's lifting you up. You are his first prayer request.
Kumbe mume wako na anakuinua wewe kwa Bwana.
Your husband is praying for you. You are the first prayer items to God.
Yaani tuache kuomba mambo ya maana, tuwe tunasumbuka na wewe.
So you want us to pray for other stuff, just to pray for you every day?
Yaani tuache kukemea mapepo, mademons, magonjwa na nini, tushughulike na wewe memba ambaye
So we don't want us to pray for demons and other people's sicknesses, just to pray for you every time as a church member.
nitakwambia vizuri kesho.
I will tell much deeper tomorrow.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako ili litukumbushe
Say, Jesus Christ, you have sent your word so that you can remind us.
tusijisahau.
We don't want to forget ourselves.
Baba, nisamehe kama kuna mahali nimejisahau, sijafanya yale uliyoyakusudia, sijafanya yale uliyoyategemea.
Father, forgive me if there's somewhere that I forget myself. I did not do what I was supposed to do. I didn't do what I was supposed to do.
Yako mambo uliyotaka niyafanye, lakini nimejisahau.
There's something that you're supposed me to do. But I had a self-forgiveness.
Baba, naomba nisamehe, maisha yangu yaanze upya kuanzia leo, nikatimize yale uliyopanga niyafanye kama mtoto wako.
Father, forgive me. That my life going to start over again. From now on, I will do what you planned to do as your child.
Baba, nisamehe kama sijafanya sawa.
Father, forgive me if I've not done right.
Umelituma neno lako, limegusa maisha yangu, maisha yangu ya kila siku.
You have sent your word. They touch my life, my life, my daily life.
Baba, nifufue upya.
Father, renew me again.
Baba, nifanye kiumbe kipya kuanzia leo.
Do me a new creature. From now on, let your grace be upon me.
Neema yako iwe juu yangu, niwe na maisha mapya katika jina la Yesu.
Let me have a new life in the name of Jesus.
Hebu mwite Bwana kwa maneno yako.
Now you can start praying. Unaanza kuomba.
Mwite Bwana kwa maneno yako.
Anza kuomba sasa. Anza kuomba. Endelea pray. Keep praying. Keep praying. Pray for yourself.
Mwite Bwana kwa maneno yako.
Keep praying.
Sema na Mungu wako.
Yes. Keep praying.
Sema na Mungu wako.
You can pray loud.
Mwambie Yesu nisaidie.
Yes, Lord. Forgive us, Jesus.
Mwambie Yesu nisaidie.
Forgive me, Lord.
Mwambie Yesu anza maisha mapya kwenye maisha yangu.
In the name of Jesus. Forgive me, Jesus.
Maisha yawe mapya.
For what I have done, Lord.
Baba niponye.
For what I forgive, oh Lord.
Baba nisaidie.
For what I want to forget.
Maana wewe unajua nimejisahau kwenye mambo mengi.
Forgive me, oh Lord. In the name of Jesus.
Sijatoa ipasavyo, sijakutumikia ipasavyo, sijakuimbia ipasavyo, sijafanya huduma kanisani vile ni ulivyotaka nifanye.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ibada naonekana kwa mara moja moja, Sijaipa kipaumbele.
Ndio Bwana, Ndiyo Bwana.
Baba, nimejisahau kwamba ndiye uliyenibariki, kwamba ndiye uliyenipa vitu vingi.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Nimejisahau.
Ndiyo Bwana.
Baba, nisamehe.
Ndiyo Bwana.
Baba, nitengeneze, niwe mtu mpya.
Ndiyo Bwana. Yes.
Wewe ndio seremala, kanichonge Bwana, nichonge na maisha yangu yawe mapya, nifanyike furniture kwenye nyumba yako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Asante Yesu kwa kuta kutubariki watoto wako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Baba, ninaomba
Asante Yesu.
kama kuna wagonjwa wako hapa,
If we have people who are sick now,
Baba, naomba waguse,
God touch them.
waguse katika jina la Yesu.
Touch, oh Lord. Heal the sick.
Mateso na maumivu yote yaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Take away, oh Lord, the struggles. Remove in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Magonjwa ya tumbo, kansa, uvimbe, kwa jina la Yesu aliye hai, wafunguke watoto wako.
All the sickness of the body, pain, cancer. In the name of Jesus. Let them be removed in the name of Jesus.
Pepo la kisukari, achia miili yao, wapokee uzima kuanzia sasa.
Diabetes, in the name of live right now. Receive healing right now.
Wengine wana mafarakano kwenye ndoa zao, wengine wana shida na watoto wao, wengine wana shida na huko wanakofanya kazi, wengine mikosi na rana inawaandama.
Some people have been divorced in their life. The problem with their kids. The problem with where they work. There's some problem with some curses.
Baba, watakase kwa damu yako Yesu, wazipokee baraka.
Father, cleanse them by the blood of Jesus. Let them receive blessings.
Baba, achilia neema, fungua milango ya baraka kwenye maisha yao, fungua milango ya baraka kwenye maisha yao, wakaonekane Bwana, jicho lako liko karibu nao, katika jina la Yesu Kristo.
Lord, release your glory on their grace, Lord. Open the door of glory on them, Lord. Open the door of blessing on them, Lord. Let them be seen, O Lord. Oh, look upon them, oh Jesus. In the name of Jesus, we pray.
Tulete tena kesho ili useme nasi katika jina la Yesu.
Oh Lord, help us tomorrow so that you can speak to us. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wana wa Mungu tuseme amen.
Let's say amen.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki.
Amen.
Naomba tukae.
I want you to be seated.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu, nimkaribishe ili aendelee na program.
Welcome the man of God so he can move forward with the program.
Amen.
Hallelujah. We can have like this. Pepe Yesu. Piga makofi na vigeregere kwa utukufu wa Bwana. Fanya zaidi ya hilo, unaweza kufanya zaidi ya hivyo. Shangilia neno la Bwana. Hallelujah. God is good. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mkubwa sana.
Our Father is good and is so great.
Nilisema kwamba kila mtu atachukua mzigo wake.
As I say that everyone is going to leave this house with the package.
Najua kwamba tumechukua.
Now you have your package, right?
Amena.
If you have your package, yes, yes.
Na kesho tunachukua mzigo mwingine.
Yes. And then tomorrow we have a large package again is coming.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Man of God.